Nashukuru Mungu kutupa nafasi ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu wiki yote mpaka wakati huu. Ni kwa sababu tu ya mema ambayo ametutendea ndio tuko hai. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya ibada yetu ya asubuhi. Baba wetu, asante kwa sababu ya wema wako, uwezo wako na nguvu zako juu ya maisha yetu. Wiki yote umetulinda, hata Jumapili hii tumeona wewe ukizidi kuwa mwaminifu. Napojifunza kwako leo, tunalitukuza jina lako, maana ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amen. Nataka tujifundishe neno rahisi sana, neno la siku ya leo, kitabu cha Zaburi 23, na ni mistari ambazo tunazijua. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenye anaongea maneno haya ni Daudi ambaye ni mfalme, mtu ambaye Mungu amembariki, mtu ambaye ana mali. Mtu anayeongea maneno haya, fedha na dhahabu si shida kwake, kulala si shida, kukula si shida, ako na wanajeshi, ako na nyumba nzuri, ako na protection za kutosha. Ni mtu ambaye tunaweza sema kwa dunia sasa anajiwezesha, na yeye ndiye anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Inamaanisha wakati mwingi hizi vitu tulivyo navyo na mali, kuna ulimwengu mwingine wa kiroho, they become worthless. Inafika mahali hizi mali haziwezi kukukinga. Inafika mahali they cannot protect you. Inafika mahali haiwezi kukusaidia sana tunapokuja na masuala ya kiroho. Daudi anaimbia hii wimbo akisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Akiwa na Bwana, aliona akiwa na mali, akiwa na manyumba, kondoo, ng'ombe, maaskari, walinzi, vitu vizuri, bado hana amani, bado ni kama is not complete. Mpaka kata aliongeza Mungu ndani mwake. Maana kuna hali Daudi alipitia ambayo haikuwa hali ya kawaida ya wanadamu. Nakumbuka siku moja Daudi huyu ametolewanga nyumbani na mandugu zake. Ni Daudi ambaye hata mandugu zake hawakuona uzuri wake, hawakuona ni wa dhamana. Anatolewa kwenda kuchunga kondoo na ng'ombe. Na mimi naona desturi ya kitambo, ulikuwa ukitoka na kondoo na ng'ombe na mbuzi, walikuwa wanahesabia kwa mlango, wajue kondoo ni ngapi, mbuzi ni ngapi, na ng'ombe ni ngapi, na ngamia ni ngapi, ili utakaporudi pia mwenye kondoo na ng'ombe na mbuzi atahesabu zikiingia, ajue ni ngapi zimepotea na ngapi hazijarudi. Na mimi na uhakika ya kwamba Daudi hakuna mnyama yote aliyetoka nao ambaye hakurudi na yeye. Biblia inasema ashawahi nyang'anya simba kondoo kwa mdomo yake na akaua. Ashawahi pambana na dubu kule msituni akarudisha kondoo zenye zilikuwa zimechukuliwa na wale wanyama wa msituni. Na mandugu zake walikuwa wanamsukuma aende, wakifikiri wanamsumbua, wakifikiri huyu mtoto hata ni bure tu, hakuna kitu, wakifikiri huyu mtoto kwa sababu hana kitu yote kwa familia hii, anaongeza, wacha achunge tu ng'ombe na kondoo.
Na katika ile kuchunga kondoo na mbuzi na ng'ombe, David was gaining skills. Daudi alikuwa anakuja kuwa na ustadi, alikuja kuwa mtu ambaye ana ujuzi wa msituni, akajua kujifundisha kupigana na wanyama wa msituni, ndiye akaweza kumuua dubu. Daudi akifika kwa Goliath haoni kitu, maana training yake ya msituni ni zaidi ya Goliath. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia mnyama dubu na simba, Daudi akifika hapa anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa sababu si rahisi ule mnyama ambaye siku moja alirarua wana wa manabii 50 kwa dakika moja. Ndio Daudi alimuua kwa mikono. Kama si Mungu, kama si Bwana alikuwa upande wake, kama si Mungu alimpea ujuzi wa kutumia mikono. Watu wa Mungu, inahitaji wakati mwingine tujue Bwana ndiye mchungaji wetu.
Amen.
Watu wengi wamekuwa na vitu wakasahau Mungu ndiye ana ujuzi na mambo ya kulinda mali yake. Yeye ndiye alimpea ujuzi wa kupata mali, kupata shamba, kupata nyumba, kumpa afya njema. Wakati mwingine huwa tunajisahau, tunajisifu. Wakati mwingine tunasahau, inaonekana kama Mungu wako hayuko. Lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana amemuona kwa dubu, akamuona kwa simba. Bwana Mungu akaonekana wakati Goliathi anasumbua wana wa Israeli. Mfalme ambaye anaitwa King Saul, wakati Goliathi anaamuka kutangaza na kuongea vibaya juu ya Waisraeli, Biblia inasema jeshi la wana wa Israeli pamoja na mfalme ambaye anaitwa Sauli wanajificha. Na alikuwa anaongea 40 days, akisimama anaongea mpaka siku 40, watu wakijificha. Akisimama tu na panga na aongee tu na sauti yake kubwa, wanajeshi wa wana wa Israeli wanaingia kwa kambi. Sauli mwenyewe anaingia kwa kambi kwa sauti peke yake. Lakini kwa sababu Daudi ashawahi associate na Mungu, watu wa Mungu, tukiwa na Mungu, ukiwa Mungu ako upande wako, ikiwa tunaweza kumtegemea Mungu katika hali zetu zote, watu wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kuzuilia sisi kupita mahali popote.
Amen.
Ndio naona Bwana anasema, ndio naona Yesu, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, maana ameona akimchunga wakati alikuwa anakutana na dubu, ameona Mungu akimchunga wakati amekutana na simba, ameona Mungu akichunga Daudi wakati mtoto yake Absalom anajiinua juu yake, anataka kumuua. Daudi akikimbia, Biblia inasema hana viatu kwa miguu. Biblia inasema hajafunika kichwa, anapandia mlima Mzeituni akilia. Akifika kule kuna kina Hushai ambaye they don't have anything, wanataka kumfuata na kumsaidia, lakini hakuna kitu wanaweza kumsaidia. Kuna ndugu yake Daudi, mtoto ya baba yake anaitwa Shimei, ambaye alimtangazia Daudi maneno machafu, akamwambia wewe mtu mwenye damu kwa mikono, mtu ambaye ameua watu wengi, akamtupia mawe. Lakini baada ya hiyo Daudi aliona ushindi. Mimi najua kuna wakati watu wanarusha mawe, wanarusha mawe, wanakuambia vile hata hujasoma, kuambia vile hauna kitu, hata hanao wameanza kuimba, hataimba nini? Huyu naye ameanza uongozi, tulifanya uongozi kuanzia kitambo. Tegemea Mungu.
Amen.
Wale watu waliojua Mungu, Mungu ndio peana nguvu, wanakimbilianga kwake, na Mungu akikushika mkono anakuinua.
Amen.
Biblia inasema uinua wanyonge na ushusha kwenye kiburi na kuwazuilia katika hali zote wasiende mbali. Tunyenyekee kwa Mungu. Ukiwa na kitu kidogo, tafuta Mungu. Ukiwa umeshiba, tafuta Mungu. Ukijenga kanyumba, tafuta Mungu.
Ukiwa na biashara mzuri, husisha Mungu, tafuta Mungu. Mfalme anatafuta Mungu. Watu wenye hatuna kitu ndio tunaongea maneno matupu kwa barabara. King David anaitwa king because ni mfalme, ana kila kitu. Anaandika kitabu cha Zaburi through experience. Ana mali za kutosha, lakini aliona haziwezi kumpa kinga yoyote, akiona Mungu akifanya kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili, Biblia inaongea pia neno lingine linalonitia mimi nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Na Biblia pia inasema kando ya maji ya utulivu hufanya nini? Huniongoza. Wakati mwingi mimi nimetembeako kidogo, napata mvua ikinyesha nyingi, unaona maji inakimbia kwa barabara, inakimbia kwa mito, lakini through experience, mahali penye maji yamenyamaza, ukiona mahali penye maji imenyamaza, ifanyi kelele, haipigi ikipita, hapo ndio kuna kina cha chini kabisa, hapo ndio kuna hatari. Na katika maisha ya mwanadamu kuna nyakati ambazo zinakuanga nyakati za hatari katika maisha yake, ambapo yeye mwenyewe hawezi. Wakati mwingine shetani na watu wake wanatusukuma mahali penye anajua tutamalizikia. Anakuweka mahali penye kuna maji ya utulivu, mahali penye ukianguka hutawahi patikana, mahali penye ukianguka kwisha. Kuna wakati maisha inafika kiwango ambacho ni hatari, ukianguka hapo huwezi pita, ni Mungu tu. Na katika maisha hiyo Daudi ashaipitishwa mahali penye kuna maji ya utulivu. Mungu akamshika tu mkono akamwambia, mwanangu, nipitia hapa, wacha nikushike mkono, na akapita. Akafika mahali akasema, kama si Mungu ningeangamia kwa maji ya utulivu, mahali penye ningeanguka singepatikana. Akaambia Mungu, wewe ni Mungu, uniongoza katika maji ya utulivu na katika majani mabichi hufanya nini? Unilaza. Wakati mwingine watu wangelipenda ulale tu vibaya, watu wangelipenda ukule tu vibaya. Wakati mwingine shetani angetaka uonekane ni kama wewe ni mtu ambaye unaweza kusikia vizuri hata wakati wa kulala na kukula. But Mungu akikupenda, Mungu akiwa upande wako, utalala mahali penye wanadamu hawakuamini unaweza kulala.
Mm.
Utaishi maisha ambayo hata adui atashangaa ni nani huyu analala, kwa sababu ya Mungu. Watu wa Mungu, ni vizuri kukimbilia Mungu katika maisha yako. Acha tutegemee Mungu. Bwana awe ndiye Bwana wetu, hatutapungukiwa na jambo lolote.
Amen.
Mstari wa tatu, ni mistari sita tu ambazo nataka kuongelea kidogo. Mstari wa tatu, Biblia inasema uniuisha nafsi yangu na kufanya nini? Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tukiwa na jina la Kristo Yesu. Watu wengi wanaweza sema Wakristo, mtu mwenye ameokoka ni kama tu mimi. We are not the same. Mtu ambaye ameokoka ana kitu zaidi, kitu yenye Mungu anamfanyia. Kitu ya kwanza, wakati ameshuka, maana katika maisha tutashuka, katika maisha tutakwazwa, katika maisha ndoa zetu zitafika kiwango ambacho ina uzito ambayo huwezi beba. Utafika mahali hata biashara inafika kiwango ambayo haisongi, haiendi na haisaidii, na tunashushwa mioyo. Unapata tu umeshuka, unapata tumaini lako limefanya nini? Limeondolewa. Unapata uzito wenye uko nao, mwanadamu hawezi, pesa haiwezi, Maneno bure haiwezi. Jirani yako aliye na utajiri hawezi. Watu wa ukoo ambaye wana uwezo hawawezi hali hiyo. Biblia inasema Mungu huiuisha nafsi yangu. Mungu huwa anakuja anakushika mkono na kuambia mwanangu, simama tu. Neno la Mungu linatianga mtu nguvu kushinda fedha. Kuna mahali pesa inafanya na kuna mahali pesa haitawahi fanya, inahitaji Mungu. Daudi anasema Mungu huisha nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ufanya moyo wake unaburudika kama umeshuka chini. Na wakati mwingine tunaingiwa na hali mzito, hali ambayo ni ngumu katika maisha yetu. That's why unapata watu wengine wanafika kiwango hicho kwa sababu hawana tumaini. Unapata mtu amejinyonga kwa sababu hawana tumaini, unapata mtu amekunywa sumu. Watu wangapi ambao wamechukua kisu wakaua watoto wao na wakajiua wenyewe kwa sababu moyo umeshuka, kwa sababu wanadamu wamewakataa, kwa sababu ya madeni. Watu wangapi wamepata heart attack, hypertension katika maisha yao kwa sababu mali zimeisha, kwa sababu watu waliowatumainia wameondoka katika maisha yao. They kill themselves kwa sababu hakuna kitu ya kuisha moyo wao unaposhuka chini. Bado tukiwa kwa Bwana, mambo yatapita mazito, lakini Bwana atauisha moyo wetu. Amen.
Amen.
Atauisha, atafanya moyo wako uache yale kushuka, uinuke kiwango cha kuwa na tumaini. Ukiambiwa kuwa na tumaini na maisha hukuwa na tumaini. Na wakati mwingine maisha imekaa kutokuwa na tumaini, ndoa zimekaa kutokuwa na tumaini, biashara, maisha yetu, watoto wetu, tumaini. Saa zingine unapata kama ulikuwa unatumainia iwe vizuri, unapata imeshuka, iko vibaya. Hali hizi zinafanya wanadamu kama wa mwili wa kawaida tunaweza kuingiwa na magonjwa. Kuna watu wako na multiples of diseases kwa sababu ya hali ya ulimwengu. But Daudi alimtumainia Mungu, alijua Mungu ndiye kimbilio lake. Anasema Mungu kwangu, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Yaani wakati mambo yameharibika, Mungu anasonga karibu sana na watu wa Mungu. Sisi ndio watu tunakuwa na shida. Wakati uko na shida, you draw very far from God. Hiyo ndio wakati utaenda ushirika. Wakati umeshuka moyo utaenda kuomba. Wakati watu wamekupiga, wamekuongelea, ndio utaenda na huzuni na ulale na moyo upige. Na hiyo ndio wakati Mungu naye anasema yeye ni kimbilio na nguvu wakati wa mateso. Anasema ijapobadilika na kutetemeka nchi moyoni mwa bahari, yaani ijapo mambo yamebadilika, Mungu anabaki kuwa Mungu katika maisha yako.
Amen.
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 Watu wa Mungu, tujitie nguvu. Nyakati za mambo kubadilika ni nyingi. Watu wangapi wamekuwa na mali zikaisha na wakakufa? Watu wenye tunajua Mungu alikana tujue hata mali ikiisha kuna tumaini kwa Mungu. Biblia inasema hata mti ukifanya nini, ukikatwa kwa harufu ya maji tu, amen, na unachipuka na machipuko yake ni makuu.
Amen.
Wakati mwingine maneno yanafika mahali ya yendi, usikufe moyo. Hakuna haja ya kuchukua kamba, kamba ni ya ng'ombe. Hakuna haja ya kuchukua sumu, sumu ni ya kuua mapanya kwa nyumba, si mwanadamu. Mungu alitupea hii kitu, this thing is very powerful. Kama tuweza kutumia vizuri na tufanye yenye Mungu anataka, protection of God is sure, si ya kwenda kulipia. Unaita tu na anashusha malaika, anasema mwanangu, kaa hapa, anakurudishia vyenye vimepotea, anainua kazi, anainua biashara, anashika watu wake mkono.
Watu wanaweza kukukataa, lakini Mungu na malaika, amen, they just be around you, watakuwa tu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, Biblia inasema naam, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Naam, nijapopita. Watu wengi wanafikiria wanapookoka wameepuka vita, wanapoomba wameepuka vita, wanapoenda kanisani wameepuka vita, wanapotoa dhabihu na sadaka wameepuka vita. Watu wa Mungu, vita viko kila wakati, na si vita tu vya kawaida, ni vita vya kuleta mauti, ni vita vya kufanya mtu afe azikwe. Biblia inasema naam, na ni Daudi mfalme mwenye mali, mtu ambaye ana cheo, mtu aliye na watu nyuma wanamlinda, anasema naam, nijapopita wapi? Nijapopita kati ya bonde la uvuli, yaani vivuli vyote vyenye unaona vimekuzunguka ni vya watu walikufa. Yaani inamaanisha maeneo unapita hakuna mtu ashawahi survive. Wenye walipita njia hiyo wote walikufa na vivuli vyao vinaonekana, na wewe ndio unapita mahali pale. Anasema nijapopita mahali pale. Bwana asifiwe. Anasema anafanyaje? Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Sitaogopa mabaya kwa sababu wewe u pamoja nami. Ukiwa na Mungu, mahali penye watu wengi waliangukia, watu wengi walikufia, watu wengi hawakupita, Bwana atakupitisha. Amen. Kuna jamii ambazo watu kila mwaka wanazikwa, kila mwaka unasikia ajali, kila mwaka unasikia sijui mtoto alifanyaje, kila mwaka unasikia shetani ameweka signpost fulani kwa jamii. Watu wa Mungu, tukiwa na Bwana hatutakufa kwa sababu fulani alikufa. Hatutakufa magonjwa yenye watu wengine walikufa. Hatutakufia kwa barabara yenye watu wengine walikufia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu watasoma wamalize masomo. Kuna vile tunaweza kutengeneza vitu vyetu vizuri. Daudi alitengeneza. Daudi alijua Bwana ndiye anaweza kumsaidia na akamtegemea 100%. Ni nini inafanya unarudi nyuma? Nini inafanya moyo wako unashuka? Ni nini watu wamekufanyia? Labda watu wamekusengenya, labda watu hawajakusengenya, watu wamekuambia ukweli, labda watu wamekukataa. But Bwana hajakukataa, alikuandikia barua. Ulienda kwake akasema usifunguliwe mlango. Ushawahi muita akakataa kuitika. Wakati mwingi sisi ndio hatufanyi mapenzi ya Mungu, ndio Mungu anakaa mbali na sisi. But watu wa Mungu, kama kuna silaha kubwa tumepewa ni kulijua neno la Mungu. Maana Biblia inasema neno la Mungu ukishalijua litakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Biblia yangu inanitia nguvu na kusema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wanakuwa salama. Imaanishi wenye haki hawakimbizwi. Ushaenda kanisa hautakimbizwa, si ati ukishaokoka hawatakukimbiza.
Si hatukisha toa dhabihu zetu na sadaka hatutakimbizwa, lakini Bwana asifiwe, wenye tunategemea ili jina la Mungu inakuwa ngome kwetu, inakuwa kitu ambacho mtu akikuja akijibika kwake hawezi kukufikia, kinakuwa kizuizi cha maadui kutopata nafasi ya kufika penye huko.
Amen. Mm.
Jina la Mungu ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia. Wakati mambo imeharibika, sisi mbio yetu tunakimbilia kwa nani? We run unto God. Tukimbilie nyumba ya Mungu, vitu vyetu tupee Mungu, tukimbilie madhabahu ya Mungu. Mairisi zitafika mahali zitakutoroka. Waganga utaenda huko pata alikufa jana, radi iliyopiga ikapiga na mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata yule mtu mwenye alikuwa anakusaidia, msaada yake imepunguka. Lakini tukiwa na Mungu, na anasema kimbia tu, wenye haki kimbie, mkuje, mtakuwa salama. Amen.
Amen.
Nilikuwa nasoma kitabu kingine kikasema kuna wanyama kadhaa, sijui ni tano ama sita, ambaye wana hekima sana. Haleluya.
Amen.
Na kuna mnyama mmoja ambaye anakaanga kwa mwamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hana mwili yake ni very soft. Very soft. Huyo mnyama hajui kupigana. Huyo mnyama hana akili sana. Lakini Biblia inasema maisha yake yote ni kwenye mwamba. Wakati anaona hatari, yeye hapigani, yeye haongei, ni kukimbia na kuingia kwa mwanya na anachungulia ndani polepole. Utakapotaka kumfikia anaingia ndani, utakapoenda anatoka ndani. Watu wa Mungu, kuna mwamba wa sisi kujificha ndani.
Amen.
Waganga wanajaribu hakuna, wachawi wanajaribu hakuna, maadui wanafanya chochote kile wahakikishe you are dead. Bado naona asubuhi umeamka kwa sababu umefunikwa na yule anayejua kimbilia mimi na nyinyi mtakuwa salama. Daudi alijua hizi siri. Kwa nini sisi tusiwe na siri ya kumtafuta Mungu? Wakati tuko na shida ndio hatuendi kutafuta Mungu. Kwanza ukishiba ndio hautaenda hata kanisa. Kwanza biashara likuweko vizuri, utafanya mpaka Jumapili. Kwanza upeweko kang'ombe ndio utachunga mpaka asubuhi Jumapili. Ndio utabadilisha masaa ya kuja kanisa. Utakuja wakati watu wanamaliza, tena unatoka haraka kabla hawajamaliza, kwa sababu Mungu amekupeako vitu. Biblia inasema kama kuna kitu Mungu alipea Daudi ni kukaa kwa nyumba ya Mungu na kusikia uzuri wake. Amen.
Amen.
Ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Biblia inasema sitaogopa mabaya. Imaanishi mabaya haitakuwa, mabaya yatakuwa, lakini Bwana ako na wewe. Yeye mwenye alisema kwa msalabani, yote yamefanya nini? Yamekwisha. Tulikuwa tumeshtakiwa, tulikuwa tukufe. Walikuwa wameleta inaitwanga ni makaratasi ya kutushitaki ya kwamba tuko na makosa. Biblia inasema Yesu akachukua yale makaratasi akayararua na akalipia deni letu la kufungwa, akatuweka huru, na akachukua ile makaratasi akaiweka kwa msalabani na akashangilia kwa ushindi mkubwa kwa ajili ya sisi kushinda. Amen. Ni nini inafanya tusifuate mtu kama huyo?
Amen.
Wote waliojitegemea na nguvu zao waliaibishwa. Amen.
Amen.
Mstari wa 5, waandaa meza mbele, waandaa meza mbele yangu. Nani anaandaa?
There is time Mungu tunakimbilia Mungu, tunatafuta Mungu, tunatoa dhabihu, sadaka, vitu vingi tunafanya, tunapokimbia kwa Mungu tunafanya. Usichoke katika kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Maana siku moja na si siku nyingine Mungu ataandaa tu meza, meza mbele yako. Inamaanisha wewe utakuwa mgeni. Mgeni wa nani? Mgeni wa Mungu. Na waalikwa kuja kushuhudia ugeni ni maadui. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujasikia vile nimesema? Nimesema kuna ugeni inaandaliwa. Na mgeni mheshimiwa ni wewe ambaye unakimbilianga Mungu, unatolea Mungu, unafanya kazi ya Mungu. Ukiwa na shida unakimbilia Mungu, tegemeo lako ni Mungu. Mungu ataandaa meza mbele yako, na waalikwa wakuja kushuhudia ni watesi, wale ambao walisema utafanya na wakafanya bidii sana kukuzuilia usifanye, wale ambao walifanya maisha yako yakawa mazito sana, lakini hawana sababu. Kuna mtu anaweza fanya tu uumie, lakini hana sababu. Anaitwa mtesi. Na mtesi, baba ya watesi ni shetani. Kila mtu ambaye huwa anatafuta mtu na hana background za kutosha na hana ushahidi wa kutosha kumuhusu, lakini anampiga, ni agent wa shetani, na atakuwa included kwa wale wanayetesa aliye mtakatifu, aliyepata vibali machoni pa Mungu, aliye mwenye haki. Na wale ndio watakaa kwa viketi washuhudie ugeni ulioandaliwa. Ukihudumiwa na Mungu, wakiona vile unahudumiwa. Najua katika maisha yetu wakati mwingi hatupendi vita. Ukiona maadui wanakupiga tunalia sana. Hiyo ni hali ya kibinadamu. Huwa wakati mwingi tunaomba Mungu apunguze maadui, si ni kweli? But mimi naweza simama hapa na kusema wacha Mungu aniongezee maadui, watafanya meza ziwe mingi. Amen.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora tu ushinde, wasikushinde. Hakikisha unakimbia kwa nyumba ya Mungu and you do the right thing. Tusiende kusengenyana, tusiende kutafuta mwenye amevaa vizuri, tusiende kutafuta mwenye ni kiongozi gani, tusiende kupigania uongozi. Enda fanya chenye Mungu anataka ufanye. Biblia inasema Bwana, hiyo mstari wa 5 inafanya mimi hata kama niko na maadui walikuwa wamepunguka wamefika 5, aongeze wafike 20. Because already kuna mwenye atanisaidia. Anasema gongo lake na fimbo lake. Najua gongo kwangu, understanding yangu, niangalie understanding yangu, mahali penye hatari pale penye alikuwa anapitishwa kwa bonde la uvuli wa mauti, kuna kamba, na kamba yenye unashika mkono ukijibembeleza kupita mahali pale, alafu unapewa tena fimbo. Kwa hivyo ile kamba ya kujishikilia ukienda na fimbo ni Yesu Kristo, na unajipata huko ng'ambo ya pili. Katika matatizo yetu tukitegemea Mungu ako na sisi. That's why wengine hatujakufa, tumekuwa tumeuawa kitambo. Amen.
Amen.
Siku moja ukipewa filamu ya kuonyesha vile ulipitishwa kwa mambo mengine, unaweza lia machozi because Mungu amekuwa tu na wewe. Kwa hiyo mstari wa 5 mimi inanitia nguvu.
Meza haiwezi andaliwa kama maadui hujashinda. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi tunaogopa vita. Pigana vita, shinda, wacha meza iandaliwe. Mwangalie wageni wangapi watakuja kukula, ni maadui. Biblia inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kuna maneno manne hapo mazito. Kitu ya kwanza ni meza ya Mungu kuandaliwa mbele zako, meza ya Mungu, meza ya ushindi, meza ya kusherehekea, meza ya kukutia moyo, meza ya kukushika mkono na kukuvalisha taji, meza ambayo itakuwa tu ni wewe. Wakati inafika mshindi, hawasemingi washindi ni wawili. Wakati mshindi anatangazwa, ni mshindi mmoja huwa anatangazwa, hawatangazi wawili. Hata kama competition ilikuwa na watu wengi, mshindi anakuwa mmoja. Twaomba tushinde vita vyetu vya kiroho ili meza iandaliwe. Namba 2, kutakuwa na wale wanaoshuhudia meza ikiandaliwa, na ni wale waliokutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la tatu ni wewe kupakwa mafuta, kuambiwa mwanangu, umejaribu, mwanangu hongera, mwanangu wewe ni shujaa, mwanangu unastahili. Inakuja baada ya vita kushinda. Number 4, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka utapewa, lazima kikombe chake, baraka zenye Mungu amekupea itajazwa. Wakati ule ndio utaona uzuri wa Mungu katika utendakazi yako, ndio utaona uzuri wa wewe kutoa dhabihu zako kwa Mungu. Hiyo ndio siku utajua uzuri wa kutoa sadaka. Hiyo ndio uzuri utajua, kumbe nilipanda na ndio hii sasa hata watoto yangu wananilisha. Kuna watu wengi ambao walifanya kazi nyingi hawakuona matunda, lakini matunda wameonea kwa watoto wao.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe hukupata, Mungu atahakikisha huwezi kufa kabla hujapata, hujaona ile kitu alisema.
Mm.
Utaona hata kwa generation yako, kwa watoto yako. Kama ulikuwa uende ng'ambo, mtesi akachukua visa, akaharibu, akatuma maneno kwa ambassador, huyo mtu ni hatari na wewe si hatari, na ukakosa kwenda ng'ambo kwa sababu mtu ametumana ripoti kwamba huyo mtu ni hatari, na wakacancel visa yako, wakacancel kwenda. Mtoto yako ataenda asubuhi wakiona na macho.
Amen.
Kuna vitu tunahitaji kufanya bila kuchoka. Ukipigwa wacha kusononeka na kukaa chini. Watu wamesema maneno ngapi? Siku hizi simu zimekuja, uongo na ukora ndio unafanyika ndani. Fulani ni mchawi, fulani ni devil worshiper, fulani ni mganga, sasa saa hii ako na majini. They can send message, but Mungu anasema nini? Mtu anaweza kuwa alikunyang'anya mali zako. Kwa nini unashuka chini? Wacha Mungu akushike mkono, utakuwa na maradufu ya yenye ilipotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Namalizia mstari wa 6. Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifanya nini? Zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitafanya nini? Nitakaa, sio nitaondoka. Yes, nitakaa wapi? Nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yangu. Kwa nini watu wanatoroka na kuzunguka? Kwa sababu hawana Kristo, kwa sababu vita imewashinda. Tunahitaji kushinda vita. Ukishashinda vita, ni nini itafanya? Sasa roho yako itakuwa na nguvu ya kukaa kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wengi unapata kukaa mahali pamoja ni shida. Ukiona vita kidogo umetoka. Ukiona ishara yoyote kidogo ya kuonekana mambo si mazuri umekimbia. Wakianza kujenga kanisa unatoroka. Penye umeenda unapata ndio wananua uwanja. Ukifika huko tena unaamuka tena, wacha nirudi penye nilitoka. Utazunguka, utasanya mali zako lini? Watumishi hao wote wote ni wazuri. Wakati mwingine huwa tunashuhudiwa ushuhuda mbaya, na watu wakati mwingine macho yetu ya kiroho haiwezi ona mtu mzuri. Masikio yetu inasikianga mambo ambayo hata si yenye imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu kushika mambo ya Mungu ni shida. So unapata elimu yoyote ile mbaya ndio tunaingizana. Hata mtu umekaa naye miaka 10, miaka 20, haujui kama ni devil worship, ukiambiwa na unaamini. Si uone na macho, si ushuhudiwe in the spirit, si Mungu akuzungumzie, kwani hao ndio wako na masikio yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema sasa hakika hakika wema. Unajua wema, wema ni goodness, mambo mazuri. Na mambo mazuri haikuji kama hatujashinda vita. Mambo mazuri huja wakati umeshinda. Labda kuna mtu anakusukuma na maneno, anatesa maisha yako, anafanya unapitia hali ngumu. Hakikisha umeshinda vita hivyo. Wema, the goodness of the Lord. Yaani Mungu akishuka kwako na uzuri wake, mimi sijui vile utafanya. Ashuke tu aseme leo nakaa kwa fulani. Amen.
Amen.
Nataka kutoa ushuhuda moja, mimi nikuache, nimekuongelesha asubuhi ya leo na wiki yote hii, ili neno wacha likulinde.
Amen.
Kuna wakati president wa Amerika alishinda vita, alishinda akakuwa president wa Marekani na ni mkaaji wa Kenya,
Barack Obama.
anaitwa kijana yetu Barack Obama. Siku yenye alishinda vita, nyanya yake yenye anaishi ni msituni. Sema amen.
Amen.
Msituni, mahali penye hata bodaboda haifika. Hallelujah. Within 24 to 48 hours barabara ilikuwa ya kuenda na gari mpaka kwake. Stima haikukua, stima iliwekwa within 24 hours. TV inayotosha hii kanisa ilikuwa imewekwa hapo ya watu kuona Barack Obama akiapishwa. Mungu akisema nimekufikia leo, ambia mganga ajipange vile atakaa kwa hiyo barabara.
Mm.
Maana hiyo barabara itakuwa telezi sana kwake.
Yes.
Wale waliokutesa ndio watashangilianga, wakilia machozi wakijifanya walikuwa wazuri sana ukipita. Naomba Mungu akusaidie ushinde vita.
Amen.
Biblia inasema wema na fadhili, yani goodness, maneno mazuri ya Mungu na kupendelewa.
Amen.
Amen. Itakuwa upande yako. Yaani hata vitu vyenye hukutaka, Bwana asifiwe, zitaletwa kwa lazima kwako. Labda hata haikutakana upone, Mungu anashusha uponyaji kwa lazima, kwa sababu amekupendelea wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukishafanyiwa hivyo, kaa kwa nyumba ya Mungu siku zote Za maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu nimesema na watu wako, ili neno liwalinde wiki hii yote mzima, iweze kuwajenga, kuwainua, kuwarekebisha. Wale ambao walikuwa wameshushwa na mioyo, inua mioyo yao. Wale ambao walikuwa wamekimbizwa na maadui, Baba, wasaidie, washike mkono, wacha gongo lako na fimbo lako ikaweze kuwaongoza wanapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Baba, wataogopa mabaya, maana wewe utakuwa pamoja na wao. Walinde na watakase. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Shangilia kwa.